Tufunge. Kwanza hao wanakimbiliaga mambo ya kufunga. Bwana asifiwe sana. Na unajua anakuja hivyo, amekuja na amekuweka kwa internet, amekugoogle kitambo. Neshucha wameenda kubwana angara. Na wakati mtakapoomba zile baraka mlikuwa nataka ati mnafunga na kuomba ati zishuke, hazitashuka. Haleluya.
Wala duniani kote Bwana mwingine
Mfariji peke yako,
sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine. Yesu, oh, unisikie unapozuru wengine, Baba, usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Pata nafasi ya kujipeleka mbele za Bwana.
Unapozuru wengine,
Sana sana shukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu.
usinipite.
Mwambie Bwana akaweze kukukumbuka.
Unapozuru wengine, Baba, usinipite.
Mwambie Bwana akakukumbuke
Yesu, unisikie unapozuru wengine, Baba, usinipite.
anapopita katika mji huu. Mji huu hata ukifananisha na Jeriko, yule Bartimayo alikaa miaka mingi na siku moja Bwana akamkumbuka.
Usinipite unapozuru wengine, Baba, usinipite.
Tunaenda katika mji wa Gerasi, miaka mingi yule mtu akisumbuka. Wakati Yesu alipita pale,
Usinipite unapozuru wengine, Baba, unisikie,
alipata kupumzika. Mara nyingi huwa nasema siku kama hii usifikiri kama itakuja kama hii.
unisikie unapozuru wengine,
Hivi ikipita inaenda kupita. Kubali kupokea baraka zako za siku ya leo, mchana wa leo, wakati Bwana anapobariki watu wake.
usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine,
Wengine unisikie. Wewe mwenyewe ujiombee, jiombee wewe mwenyewe uweze kupata nafasi katika Mungu, ndio uweze kupata nafasi ya kuombea mwingine.
unapozuru wengine,
Bila wewe mwenyewe kufunguliwa, huwezi kufungua mtu.
usinipite.
Mpaka wewe mwenyewe ufunguliwe ndio ufungue mtu.
Unapozuru wengine,
Yule mama aliyekuwa Samaria, wakati alijua yeye amefungwa na roho ya uzinzi, alikubali kufunguliwa na akawacha mtungi na akarudi kijijini kwenda kutangaza habari, na watu walisikia.
usinipite. Unisikie unapozuru wengine, usinipite. Unisikie unapozuru wengine, usinipite. Unisikie unapozuru wengine,
Mwambie Bwana akaweze kukushika mkono kwa ajili ya mwaka huu.
usinipite. Yesu,
Kila mahali utakapokanyaga, Bwana akanyage pamoja na wewe.
unapozuru wengine, Baba, usinipite.
Wakati anapokumbuka watu wake, yeye akukumbuke.
Yeye akuzingire pamoja na nyumba yako, pamoja na mali zako.
Unisikie unapozuru wengine, Baba, usikilize, unisikie unapozuru wengine.
Asante Mungu wa rehema, jina lako Baba likahimidiwe, jina lako likatukuke. Asante Mfalme wa rehema, upendo wako ulio mwingi kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, ukakumbuke kila mmoja, kumbuka nyumba zao, kumbuka vilio vyao, kumbuka shida zao, kumbuka mateso yao wanayopitia. Bwana, unapopita katika mji ule vile ulipita mji wa Naini na ukasimamisha kulia, Bwana ukaonekane katika ule mji. Asante hata kwa ajili ya asubuhi ya leo, onekana katika nyumba ya ile ndoa inayoleta mateso katika mwaka huu. Mwaka huu Bwana ulisema ni mwaka wa kurudiwa. Wacha Bwana ukarudi katika ile ndoa na wakapate amani. Wacha mji ule ukapate amani. Wacha ile kijiji kapate amani. Wacha ule mji ukapate amani. Baba, ninakuheshimu, ninakupatia utukufu, ninakupatia sifa. Naomba hata kwa ajili ya wapendwa wa India, Bwana Yesu ukawakumbuke wale walio Katari, ukawakumbuke wale walio Dubai, wale walio Nigeria, wale walio Congo, wale walio South Africa, pembe zote nne za ulimwengu Bwana, hata wengine sitawataja, lakini Bwana ukawaonekanie. Baba, walio wagonjwa, waliotuma arafa zao uweze kuwaponya, wale walio mahospitalini ukawaponya, hata wale walio manyumbani ukawaponye katika jina la Yesu. Waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana ulisema mwaka huu ni wa kurudiwa. Bwana ukawarudie watu wako. Bwana ukazungumza na watu wako. Bwana ukanena na watu wako. Bwana ukawainue, ukawafungue macho wakaone, ukawafungue viziwi masikio, ukawafungue hata viziwi waliofungwa wasikie, hawasikii neno la Mungu. Bwana ukajidhihirishe. Tunakupatia utukufu na tunakupatia sifa. Omba kwa ajili ya ibada. Bwana anapopita alete ujumbe wako. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ibada ya leo. Bwana, tumekuona tunapoenda kusikia neno lako. Bwana, ukazungumze nasi, kitukemea tutasikia, zungumza nasi, hata ukitukana tutakubali. Wacha jina lako likahimidiwe na likatukuke. Asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe sana. Tunaenda moja kwa moja. Tulikuwa tunasoma mambo ya Balak, vile alikuwa analeta mambo yake. Tunataka kurudi pale pale. Kuna kitu ambacho tunataka kujifundisha, twende polepole uelewe. Tunaenda katika Hesabu 23. Wale walio na nini za kizungu nasema numbers. Na mtu anisomee Hesabu 23.
Hesabu 23. Balaamu akamwambia Balaki, "Nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba." Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, Simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka uweze kuelewa. Haleluya. Balaam ni mtu gani? Haleluya. Najua hii kanisa nakuwaka mpaka niulize swali. Balaam ni mtu gani? Eh? Ni nabii. Nabii gani? Bwana asifiwe sana. Balaam ni nabii wa Mungu. Haleluya. Watu wengi wamesoma hapo, lakini sana wanaenda wanakorogana ama wanakorogeka. Kuna Balaam ni mtumishi wa Mungu na ananenewa na Mungu, na akizungumza jambo ameambiwa na Mungu litatendeka. Na undu wa mazagazaga Balaki. Bwana asifiwe sana. Balaki naye ni wale wa pande ile davanga abantu amazagazaga. Na ndiposa nataka uelewe wakati huu ambao umefikia saa hii, watu wengi wa Mungu hawajulikani kwa sababu wameenda wakatekwa nyara na wale watu wa pande ile. Haleluya. Sio kama unanielewa hapo sasa. Huyu mtu anasema nataka uende unilanie watu, na anajua kabisa mtu wa Mungu kwenda kulani ni makosa. Bwana kazi. Na huyu mtu Balaki anakuja anamwambia, kwanza alianza akatuma wajumbe, akatuma wajumbe ikashindikana, yeye mwenyewe akakuja. Sasa yeye anamwambia Balaam, nataka tu uende. Kwanza kitu cha muhimu, yeye anajua kwamba Mungu hawezi kufanya kazi bila madhabahu. Na kama ni madhabahu haiwezi kufanya kazi kama haina sadaka. Haleluya. Na ndiposa unaona watu wengi wameumizwa na watu. Unaweza kuona mtu anakuambia Bwana asifiwe, lakini yeye mwenyewe ni wa pande ile. Sasa kama wewe mwenyewe hutaingia ndani kimungu, utakuwa unaumizwa na huyu mtu. Sio kama unanielewa hapo sasa. Na ndiposa unaona watu wengi wameteseka. Wengi tu, si wachache. Ni wengi. Ni wengi, ni wengi. Na tena watazidi kuteseka kwa sababu hawataki ukweli. Haleluya. Hii kusema Bwana asifiwe si shida. Hata kupigwa kifua sana si shida. Hata kama ni kwa maombi si shida. Lakini huyu mtu anaomba, unajua ako kwa upande gani? Maana utaenda na yeye na atakugeuka. Haleluya. Lazima atakugeuka. Hakuna siku utaenda na yeye mpaka ufike 100%. Atakugeuka. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unaona Wakristo wengi wameenda wakapotea. Mtu anaokoka vizuri, mtu anafuata mafundisho vizuri, lakini akienda akifikia mahali anaanza kurudi nyuma. Ni hapa cha kwamba malombi ndio kwa. Basi mtu akishafika hapo wachana naye. Haleluya. Maana watu wengi hawaelewi kama tunaenda mbinguni tutaanza kujengea kutoka hapo. Maana watu wengi wameokoka kwa sababu ya kuzikwa vizuri. Watu wengi wamekaa kanisani kwa sababu sijui wakiwa na shida wachangiwe basi. Lakini yeye hana haja ya kufanya kazi ya Mungu, hana haja ya kwenda mbinguni.
Na ndipo unakuta hapa Biblia inasema nini? Wakajenga madhabahu ngapi? 7. Na kila madhabahu na sadaka yake. Na sema kabla kasema ukae katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo hapa nilikuwa nikiuliza Mungu, sisi tuliookoka ama wale watu wanasema wameokoka wameshajichunguza mahali walitoka, ni madhabahu ngapi wamejenga kwa shetani? Jana nilikuwa nazungumza mambo ya hii get together. Nilikuwa nahitaji, lakini watu wao hawatakagi nihitaji. Bwana asifiwe sana. Wao hawatakagi nihitaji kwa sababu hii get together kama ni ukoo mzima imekutanishwa pale. Na unajua mbuzi imeanza ikachinjwa. Nyinyi mnayokuja nyuma hamwezi kujua. Ile kamati ndio inakulaga ile nyama ya mbuzi. Na hiyo ndio nazungumzaga mambo ya ile ukoo vile itakuwa iko. Na hata wakati ng'ombe inakuja kuchinjwa inawekwa katika yale madhabahu, ile miungu imeshajua ni nani ataenda kuteswa. Hata katika ukoo wanajua hii nyama tumeikula, lakini fulani ata. Na huwezi kutoka kwa nyama siku hiyo hiyo atumalize mwezi mmoja ujue. Hiyo kitu itamaliza hata miezi 6. Hata kama ni chakula utakuwa pengine umepika mwenyewe. Nchi chenchi za kulumisha kifo. Tanichi na deka nimoni. Haki ni hali mbaya. Lakini wale waliandika tarehe fulani, kama ni mahindi ama kama walikutegea na nini na muhogo, siku ile muhogo itakuwa tayari ya kwanza. Tumbo inaanza. Suseme ishini. Bwana siwe sana. Hao watu walienda mbali katika science yao, walienda mbali. Na kawewe kajibonye ndo wa mlu. Sasa wewe usipokaa na ujasiri, usipokaa na hekima ya Mungu, hao watu utatembea na wao na hakuna siku utabarikiwa. Manake yale utakayokuwa unamzungumzia kama ndugu yako ama kama dada yako, yeye mwenyewe akirudi nyuma anaitoa, unabaki hivyo hivyo. Anakuja tu akiingia tu ndio wa kwanza kukuona. Dada, funga macho. Akishamaliza maombi basi taanza kumwambia shida. Hai, hata hivi shida iko na hii na hii. Dada hii. Tufunge. Kwanza hao wanakimbiliaga mambo ya kufunga. Bwana asifiwe sana. Na unajua anakuja hivyo, amekuja na amekuweka kwa internet, amekugoogle kitambo. Neshucha wameenda kubwana angapi. Na wakati mtakapoomba zile baraka mlikuwa nataka ati mnafunga na kuomba ati zishuke, hazitashuka. Haleluya. Kama ndio unaona hata wasichana wengi wanachelewa bila kuolewa. Kocha walombelo munu shamsindelo mbanya kesho yake. Kwa bona mwana mtu na mai walobolo. Kuma kwa siku anyo. Sasa kwani mjaona mambo kama haya? Sasa kwani wewe mwenyewe huwezi kuangalia hero? Huyu amekuja akafunga, mmefunga na kuomba. Wewe uolewe na hujaolewa. Sisi tuko mfungie na kulomba. Ile nyota yako ya kuolewa alienda. Kwa bila kwanza kabla useche yamerie kwenda. Alijenga madhabahu kwanza na akaweka sadaka. Neshucha kushirikisha kwamba mwacha lomba. Nikuja kuhakikisha tu mkelungu sekemanya kwamba ichikilambo cha ndiye njumwe siri. Bwana siwe sana. Sasa Balaamu anasumbuana na huyu mtu. Wametoa sadaka na kila kitu, lakini lazima anamwambia wacha mimi niende kwa Mungu. Wewe unizere nikichiko. Ama Bwana siwe sana. Ndio mimi huwa naeleza wana kanisa la Kristo, ukiwa kama uko Nairobi kwa bia cha Na unaombea safari yako, lazima Mungu ataniambia kuna mtu anatoka Nairobi anakuja hapa.
Amen.
Kama kuna satellite ya Mungu ya Roho wa Mungu kulingana na Mungu vile anavyoongoza kanisa lake.
Amen. Amen.
Lakini sasa kama utakuja useme tumetumwa hapa na mimi bado sijapewa ujumbe kwamba kuna mtu ambaye atakuja hapa. Haleluya.
Amen.
Kama siku moja wakati niko Narok, ninatumwa na Mungu niende Narok sehemu za Subukia, lakini Mungu ananiambia kwamba kuna mtumishi anakuja na anaitwa fulani wa fulani, na akikuja hapa hata kukuta. Nikatoka nikamwambia mke wangu kuna mtumishi anakuja na anaitwa hivi na hivi na hivi. Oh, yule mtumishi alikuwa anaitwa Samuel Kinyanjui nafikiri. Kamwambia kama pengine kazi, kama kuna haraka, tikiti ndio hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda. Lakini yeye kwa sababu tulikuwa tunaingiana sana kiroho, yeye aling'ang'ana akasema hata kama huko kanisani kwake kuna kanisa, kuna kazi, kuna watu wa kufanya, lakini nataka tu apostolo akikuja tuje aje anisalimie.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilipokuja alicheka akaniambia, ai, mimi nilijua ulikuwa umezungumziwa na Mungu. Nilikuja hata nimemaliza, lakini mama amenipikia vizuri, nimelala vizuri, lakini nilisema siwezi kurudi kabla sijakuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yake nilikuwa nataka nikuje kukubuku ukuje kwangu kanisani. Na ukija kanisani tuko na mkutano wa Crusade. Sasa si Mungu amezungumza?
Amen.
Na vile alizungumziwa na Mungu akafungua mlango nilipoenda huko kwake, maana pale ya Masai kulikuwa na mahali hakuna maji, ikifika siku fulani inakauka. Kumbe nimetumwa kazi.
Amen. Amen. Amen.
Nenda tukafanya crusade kumaliza, ikawa sasa watu wameokoka, tukaenda kubatiza.
Amen. Amen.
Lakini sasa unajua Wamasai kuingizwa kwa maji ni mila mbaya kikwao sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilienda nikaomba Mungu, ile maji haikukauka mpaka leo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama tunaabudu Mungu aliye hai na wewe unaenda unajichanganya, ndiposa unakuta watu wengi saa hii watu wa Mungu wanateseka.
Yes.
Wale watu mimi nimeshafanya utafiti, wale watu wanateseka ni basha bantu wa Mungu. Wale wanaoteseka kidogo ama sana sana kusema nya Mulungu ni wachache, lakini wale ukimfuata utamfuata utamfuata, atakwambia mimi nilikuwa msichana Sunday school. Mamangu alikuwa Mother Union. Mamangu ndio alikuwa anaoshaga kanisa. Na kwa nini uliwacha kanisa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hao unaona huyu anaambiwa jenga madhabahu na uweke kila kitu na kwenda kusimama kino sadakeni kwa. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kufanya katika boma zetu. Sasa ni mara ngapi madhabahu yamejengwa na waganga, alafu watu wanacheza hawataki kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwanao valwa tari, mganga amekuja. Mwanao valwa, mganga amekuja. Mwanao valwa, mganga amekuja. Tena atakuja mara mbili mara tatu kwa mwaka. Kwa waganga wamekuja mara ngapi kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utakuta wale watu wanaleta waganga ni hapa na basha kwa nini ikanisa. Hawaamini Mungu anaweza kafanya bila mganga.
Amen.
Hawaamini Mungu anaweza kufanya bila mizizi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nauliza kama nyinyi ni watu mashujaa sana, kwa nini kiwete anaombewa katika jina la Yesu na anainuka?
Amen. Yeah.
Kwa mseshinga shinga hivyo sirira mzee. Kama Kipofu katika jina la Yesu. Kwa nini hampaki hizo madawa yenu? Hiyo ni kazi ya Mungu, jina la Mungu liweze kufanya nini? Tukuzwe. Sasa mpaka nimtegemee Mungu, Mungu aliye hai, na uelewe ni Mungu gani unabeba. Mimi wanaambia watu, mimi sina ile Mungu fake. Ukiwa na Mungu fake utateseka, hutatoka kwa mateso. Maana Mungu aliye original, mtumishi wa Mungu akisema jambo fulani litafanyika na jambo fulani Mungu amesema, ndio hivyo. Hivi sasa hii Bwana alikuwa ananionyesha revival kubwa, lakini watu watachanganyikiwa. Mbele ni yao. Hii ni sijui ni gani? Sijui watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu ukiangalia unaona hii kama mambo ya deliverance. Si kila mtu aanguke ndio afanyiwe deliverance. Kawana kusema kuduka lazima dikudeke kuduke kwa tumani na kubonyera deliverance. Hallelujah.
Amen.
Si kila pepo mpaka iangushe mtu.
Amen. Amen.
Hata wengine hawaangushwaji na mapepo. Wanaangushwaga na nguvu ya Mungu. Mungu anaweza kushuka, kumbe hapo ndio amekuja kushukia.
Amen. Ndio.
Sasa mtaanza kuangana na mtu, atuoni mapepo. Unaanza kukemea mapepo. Unakemea roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima kanisa lifundishwe na lielewe. Hivi Mungu anatupatia neema, tunataka kutoka nje. Na lazima mfundishwe. Maana roho wa Bwana akishuka, kwanza Mungu ametupatia nyimbo za praise. Resera irundu. Pale malago aje bikiri. Watu bora bat. Rabo rabat. Hai. Hilo ni kanisa la Mungu kweli? Bwana asifiwe sana. Noel, hizo ni Roho atakuja shuka lini? Watu wamekubali. Unaona hiyo Balaki huyo? Huyo Balaki ndio ameingiza hizo mitindo. Alafu watu wanaenda wanadanganyana tu. Leka sawa ni na kindo. Hakuna hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati zawani na ki? Na ngano. Wewe hata mtakubaliana na hiyo. Kanisa msingi wake. Kwani nikabora borudi kila mara madabu ya makero. Hai. Taleta kanisa la Mungu mitindo. Mitindo ya hivi. Hai.
Nani kanisani?
Nani kanisani na mke kwako kaliono mwoni mgosoi kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, wacha tusimame na kanisa la Mungu.
Amen.
Wacha tutetee Injili. Mimi wanakaga na kusema Injili ile ambayo niliamini sija kwanza hizo mkino ndereko recha cha sijui mwaka gani ziliingia. Bwana asifiwe sana. Ama wewe ziliingia mwaka gani? Ewo kwa wa mbili mbili. Hiyo kitu iliingia mwaka gani?
I don't
Eh? Ati yabango aki digital. Na unajua Mungu hata ukimwimbia namna hiyo, hata kama unatafuta kazi, unafikiri utapata kazi?
Ah.
Hakuna. Umejenga na umemwimbia na madhabahu ya Balaki. Hakuna kazi hapo. Hakuna ndoa. Ujue unaimba na madhabahu ya huko wakina Balaki huko. Na ukishaimba na madhabahu ya huko, abashande vilovua, abasha badakanya ndoa rekanya. Come and stay. Anasema sana.
Amen.
Unafikiri Mungu atashuka hapo?
Ah, hapana.
Pengine watee, lakini sio Mungu.
Na pengine akishuka amekuja ku punishment. Haleluya.
Amen.
Maana adima usee, lakini ameshuka na ghadhabu. Vile alishukaga na kauaga watu 20,000. Beborie bana. Eh? Bwana sasa.
Amen.
So aliimba kiupande ule. Babika kindo sanamu ya kindo ya ndama. Eh? Kwani wale watu walikuwa wameokoka? Na waliimba na mtindo gani?
Upande ule
Eh? Kwani huyo Mungu alienda wapi? Haleluya.
Amen.
Kwani wapendwa, ile Mungu alishuka siku hiyo alienda wapi? Si bado yuko?
Yuko.
Sasa wapendwa, tuchunge kanisa la Mungu.
Amen.
Watu wanahitaji watu wanahitaji kumuona Mungu kupitia huduma hii. Watu wanahitaji kumuona Mungu kupitia wewe. Mpaka watu wataanza kualama mbele inyo mafundisho habari. Hata si maana ile kitu wanasumbuanaga nacho na mimi. Mimi wanakutanaga na wachungaji wewe. Ile ni chata simidada kama makofisa kumo ndio. Ni wanani? Siku moja nikamwambia mimi hata tukishikana hatuwezi enda na nyinyi mbali.
Amen. Yeah.
Maana madhabahu yangu vile niliyajenga na sadaka zake nilizoweka, niliweka sadaka iliyo nzito. Sadaka ya kuogopa Mungu.
Amen. Amen.
Sadaka ya kuogopa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sadaka ambayo si ya uongo. Umwambie mtu ukweli. Ukishamwambia mtu ukweli, kama hataki huyo Mungu wako, si mnawachana?
Maana ukweli natoka huko.
Haleluya.
Haleluya.
Kama unaona, kama hawataki Mungu wa hapa, hakuna haja tu. Ai, dada, kumanya, ai, sina dada huko chiko bora. Choni kubike kindo yawa. Nafasi ya bora. Tulikuwa naimbaga hapa. Mimi natoa maiki hapa napatia ati dada atuongoze. Anajua kuimba kweli, lakini ile upako uko, ile nguvu ya Mungu iko hapa. Kumpatia tu kwamba unaenda hubuki angasho. Na maiki hapo ya baraka. Napatwa na hasara.
Amechanganya.
Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa ndio kitu ambacho kinatesa kanisa. Kama watu watakubali, Mungu hatatafuti watu wengi.
Ah,
Kwani Yesu alikuwa na watu ngapi?
wachache.
Eh?
Wachache.
Eh?
Wachache.
Walikuwa watu 12. Lakini vandu 12 vandu vezoserwa kidogo vandu valinga. Eh? Watatu ndio walikuwa wanaenda na Yesu pale mlimani. Ndio walikuwa wanafundishwa mambo ya maombi. Na walipokuwa wako katika chini ya upako wa Yesu Kristo, walianza kuonyeshwa hata maono.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wakaanza kuonyeshwa nini?
Maono.
Maono. Ingawa biliomba sana, bila ndio hawajaomba sana, lakini wakaanza kufunuka. Bwana Bwana Yesu yobadilisha. Ui, ai no money. Wala hata nabona msomo, hata nabona Elijah moshi.
Amen.
Wakaanza kuona nini?
Maono.
Maono. Lakini ukirudi hapo nyuma, hawa 12 watatu ndio wamebaki ngapi?
Wachache.
Eh? 9. Mebaki 9. Ama ni nani? 9. Kitoi chako kesho. Chichenche kona pesa. Roho ngumu. Bwana asifiwe sana. Hata kutoa sadaka ni ngumu. Wimbo maana watu wale tulikuwa huko lazima lumbo la kindo lubodo la sadaka balu ichipu. Na lube luzelo toa ndugu toa dada ulicho nacho. Sairo saliko kuona seshimundu achikonya seshiwa benda kocho. Wende uzigane ni ya ufunya. Ukabona ndena change uche ufunye Sadaka hewa ka. Maana yadazungushwa huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu niambie huyo mtu hata kama anafunga siku 1000, hata Mungu atakuja hapo?
Ah, hawezi.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu atakapokuja kwako lazima usimame na kila kitu. Sadaka yako genda kwa hivi kiria. Wewe mwenyewe umejuana na Mungu gani? Ni Mungu gani huyo unayezungumza naye? Ni Mungu gani huyo unayemtolea? Maana hata huyu mganga huyu Balaki huyu alijua ni Mungu gani anatolea sadaka, kwamba akitoa lazima yule mtu atalaniwa. Unaona hata mganga akikuja hapa anajua kabisa hapa ni moto. Hata nikafanya sadaka hapo nikalomba malombi gende chiagienda na haiendagi, inarudi reverse call. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hii madhabahu si ya kulani, hii ni ya kubariki. Na umono achafunya erusha mundu pengine umesumbwa na mbuba. Pengine ubuduke mkifa famani kini. Omono muno ndabuduka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba mimi nitakuwa shahidi mwepesi. Wewe mchawi unaweka sadaka yako hapa na wewe ndio mchawi. One chimwe ndabuduka. River School.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio Biblia inasema genda kaye ai sadaka semafunya kaa katika madhabahu yako. Ni madhabahu gani unayoyatumia kwenda mbinguni? Kama hiyo madhabahu unatumia na haina kazi, so achane nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio Balaam hapa anaambiwa na Mungu. Anaambiwaje? Hebu soma.
Mstari wa 7. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Nimlanieje yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Hapo, haleluya. Kama wewe Mungu hajakulani, wametoa sadaka zao, wamechinja mbuzi zao, wameleta waganga, hata wale wako na vioo, wamekumulika, wameweka sadaka zao, lakini Mungu anamwambia mtumishi wake kwamba mimi huyo mtu, haleluya, huyo mtu wangu huyo siwezi kumlani.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Haleluya. Ndio mara nyingi mimi wataka kufundisha mambo ya wachawi. Maana msabi ahano, ukishajua Mungu hakuna siku mchawi anaweza kaota kidole namna na akabaki.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna.
Amen.
Hiyo ndio imani yangu hiyo.
Amen.
Ndio kuna msabi ngubike bikulo na chala bola, bola mtu wa mwana omono wa pengine ukulo na kindo.
Yes.
Nangori ngori. Musha. Nani ni chinusha. Ndio kuloda ubu. Wobo moto.
Moto. Mm.
Bwana Yesu.
Amen.
Wabasikira nguo. Au nema ukuloda ubu, wakuloda ubu. Nusha waidasha.
Yeah.
Vile nani? Nusha haya ta, nusha. Hawezi kusema hivi maana ni moto. Maana umefichwa.
Yeah. Yes.
Maana unajulikana, uko na majeshi, umewekewa majeshi, umewekewa ulinzi ulio imara.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Na ndiposa unaonaga mtu wa Mungu hata akiwa katika siku moja, kuna gari ilikuwa imeanguka huko, ilikuwa na inaanguka Western. Yesu akalugombo nashikafika mwisho nakangira gia imwe na ikalema nashikaza kuya na nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa na mhubiri mmoja aliyekuwa ndani ya hiyo basi.
Amen.
Washabenda ingia modeni. Tayari. Sema ya ni chilao rubu, rubu sina kipawa chingilolo. Kasimama. Kasema Bwana angalia hao watu wote, basi yote hii hakuna mtu aliyeokoka. Ni mimi tu. Bwana onekana.
Amen.
Ndio ikaenda na ikapiga kigingi ya daraja hivi. Kasimama.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyo mtu wa Mungu alikuwa na mamlaka yani ya kusimamisha kifo zaidi ya watu 60 na.
Amen.
Unajua zile basi zetu zilikuwa nawekwa mzigo huko juu. Na ni lugongo. Ngoja nitakwenda kuonyesha hiyo mlima. Mali gari iko karibu kufika town na kindo ikalema. Na kati ya tima kule. Sema kama nikuvipigisha nini kiambazi hivi hapana. Shabelenga ki modeni darajeni. Na Mungu akafanya muujiza tukafika tu ategonga kutingini tu na ikasimama.
Nakasi.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nakwambia nini? Wewe una mamlaka makubwa, wacha uoga.
Amen. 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 Amen.
Majeshi ambayo mtu wa Mungu amepewa ni nyingi. Kwani unafikiri Elisha alikuwa na mtumishi wake alikuwa anatoka asubuhi anasema dazungukwa. Elisha akamwambia Mungu, hebu nikundo Mungu kumfungua macho.
Amen.
Funguliwa macho uone nani anakulinda. Haleluya.
Amen.
Funguliwa macho uone muujiza ya Mungu. Mimi na kaga na kucheka. Wakati nyumba yebo moto. Fire brigade ilitoka mbinguni.
Amen.
Ni hao moto waka na petroli kanya na ndivihi mitungia mashini ya hii. Wameshawahi kupigiwa story sana, nafikiri umepigiwa hiyo story sana. Eh? Ile pikipiki ilikuwa na lita 15, ile tanki ilikuwa imejaa. Na kuna petroli ilikuwa chini karibu lita 8 hivi. Lakini hiyo haikuchomeka.
Amen.
Mitungi ya mashini hiyo na makarai ndio ilichomeka na nguo zote na kila kitu. Ataisha ndinukie mosi.
Mhm.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu ria kwa msumfuru ndio kusikire, yani ujue una security gani katika Mungu.
Amen.
Mstari wa 8. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Amen.
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namwona, na kutoka milimani namtazama.
Kila mahali Bwana anakuangalia. Kaka migondinyi Bwana avyakuona. Kaka kilindinyi Bwana avyakuona. Kaka safari nyani nyigarenyi Bwana avyakuona. Nimlanije huyo mtu?
Amen.
Ukiwa kanisani ninakuona.
Amen. Amen.
Ukiwa na shida ninakuona. Ninajua shida ulio nayo.
Amen.
Ninajua mashaka ulio nayo. Ninajua mateso ulio nayo. Na pia kuona. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima uamini kwamba Bwana anakujua na anakuelewa na anakuona.
Amen.
Ama hapo Biblia inasema nini? Eh? Kaka mgondini avyakuona. Ukiwa bondeni nakuona. Kaka kilindini avyakuona. Mahali popote ulipo ninakuona.
Hata kwa shimo unakuja.
Haleluya. Hata mimi wanauliza watu, hawa watu wanakaa ndani ya nyumba ya Mungu na wanaendelea kutenda dhambi. Hawajuagi kama wanaona na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanasema huyo Mungu, wewe siwezi nikakulani wala huwezi kulaniwa kwa sababu kila mahali ulipo mimi ninakuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo unakuta saa hii kanisa liko na problem kwa sababu bandu ndevye kunda kukemelwa kaunga.
Amen.
Na ukiondolewa katika dhambi ndio utapata baraka zako.
Amen.
Mabe kwa bandu paka kungie kwa Mungu kabisa niko kurasmi bila hivyo hakuna. Wanima kuona kurasmi ndio cha shikali. Lakini makongo ndio si yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana utapewa na masharti. Uko niko bona beke baba bene kwa ng'ombe. Woka na ng'ombe za kufuma mpaka mwatatu. Lakini ziko na masharti. Kukawia na nyuma kwa ki yoke mngendo ngendo. Ai nini? Na ile ndio wenyewe. Ngendo ngendo na kindo na luda. Luda ni mariba. Ai nini?
Weke mngedo ngedo naki naluda.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani ameshawahi kwenda Kikomba kama mwaka wa 88 hivi? Eh? Eh? Wacha nikupigie picha kidogo, nafikiri umeshafika hapo. Naona pale Kikomba oko mbuosi oko alikuwa international sana. Oshona vadu na kushona mkoba, mahandbag. Lakini ukimkuta akishona odeka na mwana wake oko gya Mkongo, lakini si Mkongo. Ile ndio mali.
Mm.
Ishani okazi.
Mm.
Lakini bantu byanuko. Bwana sio sana.
Amen.
Hiyo ni signal yake ya pesa.
Apesa.
Na ndio unaonaga mimi hawa watu wao hawanipenda kibeke bala kiao.
Mm.
Hawanipenda, wanajua. Oka kunda kumanya. Kungidu kenyiboru. Kwa kuwa mwaludao na warushwa ni kabisa. Na bantu babe badiana. Fuma asubuhi yefika senya mfuko kwa kindo wachua. Na ukabuya ochobalishwa nguo. One kwa juice na keki. Hata nyama rangu kuwa ndaondelwa.
Mhm.
Ngona nipata.
Mm.
Sasa ile biashara ilishikanishwa na nini? Sasa hiyo kaibada ashachia. Kama ni injili ile ambayo tuko naye. Ona fikiri hiyo nini itakubali?
Hapana.
Oko dado muda cheni kamfungua. Tomo bantu baro badanda na mama. Bwana sasa.
Amen.
Eh? Ngoni kubona abantu bengi bado obweshikanisa. Beli kwa benda hao. Malombi ndekilomba ndekilolo ndekilonde mwakira. Gendana isahau. Sekena nokumba hiyo. Mwingine alikujaga. Hata huko hata yeye nafika huko babeni bona.
Mm.
Bamanya baada ai hata hapo na bantu beni flash ya simu. Anzera nseche a.
Ah.
Bwana sasa. Na kumanya mtu akamkongo.
Akuona.
Haleluya. Na umemsomesha mpaka form 4. Umemsomesha na amepita kila kitu. Lakini ankwabia pata pesa.
Mhm.
Kwa gia kindo kakio chako katingini kwenda kusulo sukwa kwa pesa rachua kwa funya asubuhi kwenda kwa nyama rako. Kwa kuna mwana uzame lakini kwa sikichikai
Ah.
amini na ndio iko huyo mtu hawezi kubali nini shida.
Ehe.
Mapepo itolewe hakubali.
Hata.
Maana ile si mapepo ni mzimu.
Mm.
Maagano ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tulifukuza yale ushamona bakoko kenda kindo mashimba. Bantu warota mwande mehara.
Kuona
Eh? Si unajua?
wanavigeukia.
Eh?
Wanavigeukia.
Sasa yaani kuone mtu avenda mtukuta. Haya. Iya. Osha mabiblia zaidi. Bwana asifiwe sana. Mko ni mzerwa. Osha mabiblia zaidi. Sasa wale watu wanajua ile siri, hakuna siku atasema atupelekeni kwa maombi mazito.
Ata.
Ah. Benda lola makindo ka Tanzania ama ka Mombasa.
Mhm.
Vichiana lori ama vichiana kino na minibus. Varwa vikoi vabonya vada. Sina vikanju mwandazi. Ile mizimu zero msekeke mamonya makima ya mshisa mchele. Bwana asifiwe sana. Kwa izero. Neshi damneke mchele. Damneke leso hivi. Basi. Mleke bore chumboretu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wanazungumziwa davenda dada malombi.
Mm.
Kwa huo mwakunde bado hatujapata ile leso. Haya. Sasa maombi kwani mtaomba siku wiki moja?
Mm.
Si mtaomba siku tatu.
Ah.
Nitasikia njaa. Haya, tutakuwa tukiwaletea mchele. Maombi kiendelea tunaletea mchele. Basi tutashiba hapa, endelee na maombi yenu basi.
Wana ile maombi haitapigwa ati ya fire.
Ah.
Hata ukatoa kama fire ni fire ile ya baraka.
Uh-huh.
Haifanyi kazi. Bwana sio sana.
Amen.
Na utakuta wametoka hiyo wiki, wanamaliza wiki moja. Wiki ya pili. Ngera ni mtu wako kidada anachia taru aswe. Walifanya maombi lakini hayo maombi haituwezi.
Anashangilia.
Ani swali zungumziwa msekefuma. Bwana sio sana.
Amen.
Na siku moja nikiwa huko sehemu za Baringo, nilienda kanisani kama hii. Niliomba ma choka ebuduka na mkwaba nikasha kimbia mpaka.
Amen. Amen.
Wa nini kawauliza nini? Ai, yule mama anasema ati nyoka imeanguka huko. Mbea nilijua.
Bwana ametenda.
Bwana ametenda. Hebu endelea na Isaya.
Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Haleluya. Ni watu wakaao peke yao.
Yao.
Hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Mataifa. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wewe uelewe, huwezi kuhesabiwa na watu wa mataifa.
Amen.
Huwezi kuhesabiwa na watu wa majagajaga.
Amen.
Kama ni mambo ni makongo gacha, gabantu bekabwa ba majagajaga, wewe haiwezi kukufikia.
Amen.
Sio kama nielewe. Ni bantu seranganywa. Ni bantu sedima vikalilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ukweli wa Mungu. Ama Biblia yako inasema
Okay.
Hawawezi kuchanganyika.
Yes.
Ni kama mafuta na maji. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa lazima ukijua ukweli wa Mungu, huwezi kubabaishwa na watu.
Ah, hapana.
Ndio unaonaga mimi hata sibabaikani. Ile kwa kanabii, cha kwa tabiri, cha kwa chila. Uza kwa mnataka gani kugawanya? Mimi nilipewa ufunguo zote. Nikitaka kufungua ofisi ya nini ya uinjilisti nafungua naingia, nafanya.
Amen. Yeah.
Nikifungua ya walimu naingia.
Naingia.
Kifungua ya unabii naingia.
Naingia.
Kifungua ya kutafsiri lugha naingia.
Amen.
Kifungua zote.
Yeah. Bwana amenipa.
Bwana alinipatia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana haichanganywi.
Yes. Yeah.
Ukienda kuichanganya na madesturi haifanyi.
Haifanyi. Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haifanyi. Mimi wanaeleza hata tukiwa na wachungaji wenzangu. Mimi najua ofisi yangu.
Ndio.
Huwezi kuniweka ile ofisi si yangu.
Hapana, hapana.
Mimi sijatumwa na wanadamu.
Ah, hapana. Na Mungu.
Nimetumwa na Mungu. Na huyo Mungu ninamjua. Na huyo Mungu ninamuelewa. Na huyo Mungu amenipatia mtihani mingi.
Amen.
Hata kama ni huduma kubwa, huwezi kwenda kuifanya kama hujamaliza mtihani.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri dadi wewe umetoka nje ukiwa mgeni. Na kwa sababu wamejua, nataka nikurudishe hapo nyuma. Ni kwa sababu wamejua wameweka sadaka na wamefunga, wameweka madhabahu zao na wametoa sadaka. Ngana ni pesa wamele kukufungia. Eh? Kama ni nyumba walienda nazo na wameshatoa sadaka. Sio maneno?
Amen.
Kama ni masomo wekubonyege gekwe gandigi, walienda na wakaichimbia na wakaweka kondoo zao na wakafunga. Sasa wewe umempata Mungu wa kuzungumza na Mungu ambaye anatenda maajabu na wameshajua.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa wakati alipokuwa anaitwa alikuwa na wasiwasi, maana deka kilolo, lakini aliambiwa na Mungu vipi? Aliambiwa usiwe na wasiwasi, abasha abantu beko bikilola bikikulola bafuye genda.
Amen.
Ndio mimi mwana
Naambia nyinyi, injili ya moto haiwezi kuchanganywa na kina Baraka.
Mm. Yeah. Amen. Yes. Kweli.
Maana watakuja waichunguze na waelewe kabisa hii ni kweli.
Amen.
Kama watu wa Thesalonike walijua hii injili ni kweli wakati Paulo anahubiri, lakini wakaisema hii ni lori, lakini tumeikataa.
Bwana.
Kwa hivyo kuna watu wamekataa injili ya kweli, bekuda ya bebeke Baraka,
Ya
na haifanyi kazi.
Amen. Mm.
Kwanza hizi miaka hizi haitafanya kazi. Hakuna injili ya feki itafanya kazi,
Amen. Amen. Amen.
maana Mungu ameshuka anatetea kanisa lake.
Amen. Amen. Mm.
Kabla kuasikia kwamba ndebilogeka
Yes.
hawarogeki,
Amen.
nimewatenga.
Mm. Mano.
Alafu mtu anakuja wewe acha kukaribisha, wacha kurogwa sasa.
Ah.
Mwana mwanduku acheni cha abani beke mwa baba. Hey, hani beke mwa baba. Beke mwa baba masinda mani. Ndio makala mbiti sine mzera.
Mhm.
Badala niletea hata leso ya zamani, hata igunia shakala angepata baraka.
Amen.
Onde magangachi. Najua magangachi.
Eh, eh, eh.
Kwa kamua akachuria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mimi wanakueleza huyu Mungu niliyomwamini si Mungu rahisi hivyo.
Amen. Amen.
Na yake nilikuwa najua wale mwakilambiti walikuwa sana sana usiku na itirana. Nikaja nikabizera. Mwamanya na mere kulomba futu.
Amen.
Hakuna mchawi ataroga usiku.
Amen.
Wataroga mchana.
Amen. Mm.
Na mere kuvienja mpande kwa Amerika.
Amen.
Unajua waliona ni kama mchezo.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tukiwa kwa shamba, tumeketi kwa maembe, apumzika jua kali kama hivi. Mama anakuja mpaka pale. Natoa nguo. Anakunya sele, anasimama anapangusa kabisa na ai, eke bwana. Wake msani kemea, tunakukemea nini na uko kazini?
Na kazi yangu.
Uko kazini.
Eh.
Ah, nini? Ndio akasema ayu mwana huo mwana ni msabi.
Ah.
Msabiki. Mtu abechile injili ni msabi sabi.
So Mungu alimfanya kipofu asione.
Eh?
Mungu alimfanya kipofu asione.
Hatukuona hata sikuwa peke yangu, tulikuwa karibu watu karibu tano hivi.
Amen. Mm.
Wakati wa sasa sisi waliafika ahani kuchedi bona. Ai, wake msani kemea.
Eh. Wana anafumba macho.
Ocha buka kwana twama ndio wode kanyunyango.
Ah, luma ya.
Obya kabu yakanda koria mndu nai. Na mlola ndebiko mnyango wode kaguruhia.
Eh, eh. Maana alipigwa pofu na Mungu. Haoni.
Bwana asifiwe sana.
Eh.
Kwa hivyo Bwana anasema hata kwa hao wabakubo.
Hawakuona.
Sasa ni okumoni kutumie imani ulio nayo.
Amen. Amen.
Hapana kuona mtu acha kusumbua. O kwa dada kusekena usha kindo usha na banga beke mdomo kaya.
Mhm.
Kwa na authority ndani kwa ndani.
Yes. Amen.
Hata kama kusekanya na mndwanya lakini kwa mfunga na kamba kwende mbili.
Eh. Ndio.
Sasa enough is enough.
Amen. Amen.
Kuna mtu alikuwa ananisumbua na nini na shamba.
Mm.
Nelomba matukwa dadu kacha tima kubuka hakuna. Oshenda kora munai. Nideka nikibonyero ndodo imwe. Nidefungua mabu kacha tima. Hatuna namba kwa njala.
Aya.
Nasema huwezi kufa na njaa.
Ah.
Ile mambo yangu nilikuwa natimiza ilipoisha basi shaka bana iruguru.
Amen.
Jamani yusi akitande nyu wakuvoke matukwa dadu kaande nyumbeni.
Kaona.
Eh? Sasa siku tatu wachibonya mang'ana magajagaja kako kabeke kindu.
Amen. Ah.
Gabeke Baraka. Tuko na Balamu diagora na malaika wasianya kuko.
Yeah. Amen.
Na kwatikitilwa maku di.
Yeah. Yes. Yeah. Mm. Sasa
Kama huyo moda ole manero washa kasi ndalala di.
nikaona.
Nenda kabla ocha buka malake jele amboko benda hao.
Amen.
Hai ishinafuma nere kwani kwani unsailinga.
Hapana.
Hai kabona shindo ya byaso.
Eh.
One shinimuko fulani. Hey, ai oregare. Ira shaenda. Ai atene kuona namba yake.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu roho ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama, umewabariki kabisa kabisa.
Eh?
Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu?
Basi hata kusekebonya kusekebo ramini.
Mm.
Nakupatia siri. Watu walienda mahali umetoka na kondoo zao hapa na makuku mpaka Mombasa. Ikundo mundu alisumbua siku saba mpaka yule mganga akasema ayu mundu ndo idimika. Maana ya nabe ruda mpaka moni mganga nabe achibona sina kiloleni.
Unaona munene. Mm. Mm. Yeah.
Yeye anavuta apostol, yeye mwenyewe huyo mganga anarudi anajikuta kwa ile kioo.
Yo, maana wewe umefunikwa na damu ya Yesu. Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na wakamaliza siku saba. Siku saba ikawa ni final. Kababu kabembeleza kaza pengine ringuku dicheresha likibono na ni bandu.
Amen.
Debe dende dabda dende donde nguku imu.
Ah.
Wakamaliza 14 days.
Yeah. Yeah.
Wapi? Isha mizimu yeshavudwa na igarecheni lakini ndebe umie sana.
Yeah.
Ndio kama unanielewa?
Amen.
Sasa mtu wa Mungu mahali amefichwa si mahali parahisi.
Yes. Hapana. Mm.
Ninakupatia imani.
Amen.
Unaona?
Mm.
Mtu wa Mungu mahali amedhaminiwa, yeye amedhaminiwa kama yani ni kichilindilowo.
Yes.
Kama pesa mata.
Dhahabu.
Dhahabu yeye. Yani ni mundu ulindilwa na ni mundu yani anapendwa na Mungu.
Mm.
Andikoko sekuko security ya Mulungu yeka.
Amen.
Amen.
Unaona? Na ndiposa Biblia inasema kwamba hata upitapo katika maji mengi hutagafrika, hata utakapoingia katika moto.
Yes. Yes. Utachomeka.
Niko kwa Bena na Meshaki na Abednego vengirie.
Yeah.
Biblia inasema kwamba Mungu alitoa security tena.
Amen.
Moto ikatolewa nguvu.
Mm.
Biblia inasema kwamba hata ndebe nukie moto.
Hata moshi. Mm.
Kwa hivyo mwanadamu ako na security kali kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa okuseke jimenya, maana bantu bejimenya na bantu babejifananisha.
Ah.
Usijifananishe.
Amen. Amen.
Wewe ni mtu wa muhimu katika Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Unanipata sasa?
Amen.
Sasa hiyo ndiposa unakuta utakoishi corona ya kamoto sana. Kwanza mwaka huu kuna njaa kali. Lakini bantu bimanya. Lakini abasha bantu ba Mulungu bivisiro.
Yeah.
Kwa isikira kaishachia.
Yeah. Yeah. Na wakawaje kwa bana.
Utakuwa ukisikiza hata utaionaga kwa TV.
Mm.
Utaiona ni kama kuna njaa ilikuja ikakaa hapa miaka mpaka ikabwaga hata harechi kindwenyi.
Mm.
Porini harezi kuna hare hapo kwa maana si kitu rahisi hivyo. Ilikuwa 8, ilikuwa 80s. Si ndio?
Yeah.
Hiyo 80s mpaka 85 86 kulikuwa na njaa kali sana. Kulikuwa na njaa. Nakumbuka hata huko ndo badabi chemanya kubwenkibe kunywa chai sana. Utakusikia mdavida kwa chai. Si ati hiyo ilikujaga wakati huo. Unanipata sasa?
Amen.
Lakini wale waliokuwa katika Bwana na wakafichwa, Kwa vile kwa ai muni hata njala vile ai labda njala we wakanede kanaro kubasi. Makashi kwa wingi. Igunia ya shilingi 15. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu wa Mungu ako na mpango na Mungu mwenyewe.
Amen.
Unaona wakati njaa ilikuwa imetokea, watu waliambiwa Kanani, wakaambiwa waende Misri. Na njala endasia bikabunya ba kazo na kweba. Ewe, unanielewa?
Amen.
Sasa mtu wa Mulungu adabikwa kulingana shida eka kabona kwa zero ni Mulungu gendandu kusiku na kung'ang'ana na Mulungu. Hai, ng'ombe hapo nisikia ani sana. Hai, imbo papo nisikia ani. Utakosa baraka za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha muhimu ni usikie sauti ya Mungu.
Amen.
Kitu cha muhimu ni uelewe umetengwa na mataifa, uchanganywe na watu wa mataifa.
Amen.
Lakini kabona kanda kajiranga yanakumoni, wasisi wako bwana.
Yeah.
Shida ni yako. Maana vya kunywa na vya kusera lombi, lombie, lombie, lombie. Na abashande bilomba kila itu. Wadalomba kati babolo ni sama. Ama babele shiko nchongo. Ama babele shiko babona kizunguzungu anuko bilomba. Sasa okoza ye kulomba kila itu ama kila saa. Kwa changia mtaro wa mzao. Na beche kuvunja laini ya Bwana yakini ya bado uko na Mulungu. Izo na ya Bwana. Na bon basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kitu cha muhimu mwaka huu ni wewe mwenyewe ukubaliane na Mungu.
Amen.
Maana Mungu anataka watu wake wakubaliane na yeye na wajue ni Mungu gani wanaabudu, na mataifa wajue ni Mungu gani, mpaka wasabi manye kwamba Mungu wako ni Mungu aina gani.
Amen. Amen.
Unaona Balaam, waganga walijua kwamba huyu Mungu wa Balaam ni Mungu wa kubariki. Tena kama ni kulani, ni Mungu wa kulani, lakini useni maulani mndu Mwisraeli. Unaona hiyo ndio shida. Na sadaka rose ufunyire na mpango Yesu bonyere ilienda pako. Ilienda kapo. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe usimame na Mungu. Kitu cha muhimu saa hii ni tushukuru Mungu kwa sababu ya mwezi huu. Alafu tuombee watoto wetu kwa shule. Alafu Bwana atusaidie, asimame nasi. Atuombee tena akaunti yetu.
Asante Bwana wa majeshi, na kuheshimu kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante Mungu wa rehema, na kuinua Bwana kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Na kushukuru Bwana kwa wale wako nyumbani, wale wako safarini saa hii, wale wako wagonjwa, Bwana ukawaponye. Wale wanatafuta fedha na dhahabu kwa ajili ya school fees, Bwana ukatume mtu ukafungue milango yao. Ulisema ulifungua milango yao na hakuna yeyote anayeweza akafunga. Baba, nawachilia neno lako katika maisha ya watu wako. Wale ambao hawajafunguliwa, Bwana ukawafungue macho, ukawafungue viziwi, ukawafungue masikio yao. Bwana ukaponye magonjwa ya miguu, ukaponye magonjwa ya tumbo, ukaponye magonjwa ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuheshimu sana kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Naomba kwa ajili ya Kenya yote, kila mahali Baba, Mungu wa rehema ukaonekane Bwana, ukajidhihirishe kwa viongozi ambao utakaowachagua. Bwana, tunaomba amani yako katika Afrika, naomba amani yako katika Kenya. Kila maroho ya kumwaga damu Baba tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ulio hai, tembea kwa wazee, tembea kwa wamama, tembea kwa vijana, tembea kwa watoto, tembea kwa kila ndoa, hata ndoa zilizo na mateso Baba ukaingilie kati. Ninakuheshimu Bwana kwa wale walio safarini. Ninakuheshimu Baba hata wale wa hospitalini ukawaponye. Ninakuheshimu Baba hata wale ambao watakaosikia ujumbe huu, Bwana ukawafungue, na hata Baba ukawaongezee maisha yao. Ninakuheshimu Mungu wa rehema, ukawakumbuke. Kumbuka hata yule mama aliyekosa damu, Kumbuka yule mama aliyepasuliwa na hana nguvu. Kumbuka yule mama ambaye anayetaka kujinyonga, na kemea hiyo roho ya kujinyonga katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila maroho inayoinuka kuumiza majeshi wetu na mapolisi wetu wanaojinyonga, hizo roho nazishika mateka. Kila maroho iliyotumwa kwa ajili ya kikosi cha polisi, na vunja madhabahu hizo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza amani katika nyumba zao, natangaza amani katika ndoa zao, natangaza amani hata kwa wakubwa wao na wadogo wao. Baba, ninakuheshimu, ninakupatia sifa. Asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.